Mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Siku chache baada ya Askofu Dr. Fredrick Shoo kueleza matamanio yake ya kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akipewa muhula wa pili wa uongozi wa taifa letu baada ya muhula wake wa kwanza kumalizika, wadau mbalimbali wameibuka na hisia tofauti. Wapo wale wanaoonyesha kumuunga mkono, lakini pia wapo wale wanaoonyesha kutokubaliana na hoja hiyo. Mmoja wa waliojitokeza na kupigania na kupinga hoja hiyo kwa ukali na uwazi ni askofu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe, Askofu Dr. Benson Bagonza, ambaye amesema kilichozungumzwa na Askofu Dr. Shoo si msimamo wa KKKT bali ni msimamo wake binafsi ambao pia pengine mipaka yake inapaswa kuishia kwenye dayosisi yake peke yake. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema naona KKKT imepamba moto kutokana na matamshi mmoja ya maaskofu wake. Kwa kimbelembele kilicho nacho, naomba umma wa Watanzania uelewe yafuatayo. Amesema jambo la kwanza, KKKT ina mkuu mmoja tu wa kanisa ambaye ni Askofu Dr. Alexi Gehazi Malasusa. Dereva wawili hawawezi kuendesha gari moja kwa wakati mmoja. Jambo la pili, anasema KKKT hakuna cheo kinaitwa mkuu wa kanisa mstaafu. Tunaweza kuwa na cheo cha aliyewahi kuwa mkuu wa kanisa. Hivi sasa tuna aliyewahi kuwa mkuu wa kanisa ambaye amechaguliwa tena kuwa mkuu wa kanisa. Kama angekuwa mstaafu asingechaguliwa, ingewezekana aliyewahi kuwa mkuu wa kanisa akachaguliwa kuwa mkuu tena. Sijashangaa aliyepita hivi karibuni kuchaguliwa tena. Jambo la tatu, kama kuna mstaafu astaafu, si lazima kuhudhuria, si lazima kusema. Ukipenda usipende kwa niaba, ukichukia usichukie kwa niaba. Kila ulimi una uwezo wa kuonja wenyewe. Jambo la nne, KKKT ni shirika, sio kanisa moja. Ukitaka kusema kwa niaba ya shirikisho, utashawishi, sio kuburuza. Hautashawishika na hutakataa. Jambo la tano, nampenda Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sijatumwa na kanisa. Naweza kumpenda na kuikosoa chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM. Naweza kukipenda chama chake nikamkosoa yeye. Hayo nitakayoyasema Karagwe, sio penginepo, na nikiyasema ni yangu na tumbo langu, sio ya Wanyambo wala Walutheri walio wenye vyama vyani wanaotokana kwenye vyama tofauti vya siasa. Na Nyambo haturuhusu mgeni kupinga mluzi katika nyumba ya mwenyeji. Jambo la sita, kanisa lina wanachama wa vyama vyote na waumini wasio na vyama. Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, msitutolee macho, na CCM, Chama cha Mapinduzi, msishangilie. Shoka lipo shinani, mti usiozaa matunda unakatwa. Jambo la saba, Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana uwezo wa kujiharibu, tusimharibu. CCM ina uwezo wa kujiharibia, haijaomba msaada kusaidiwa kuharibu. Lipo kundi linalodhani linamsaidia Rais Samia wakati linamharibia. Lipo linalodhani linamharibia lakini linamjenga. Anayesimama na haki anamsaidia Rais Samia. Jambo la nane, tuna tatizo kitaifa. Kuna watu wanatumia dini kueneza siasa na kuna watu wanatumia siasa kueneza dini. Mimi si mmoja wa hao wawili. Mimi natumia ujinga kueneza dini na siasa. Wajinga tu ndio wanasikiliza na kunifuata. Wewe mjuaji, kaa pembeni, tuendelee na safari. Jambo la tisa, nikisema jambo mkanishangilia, mnanipa kiburi cha kusema bila kufikiri. Nidhamu ya washangiliaji huja kwa kutafakari, si kuhemka. Mkishangilia mna mnyima msemaji nidhamu na kufikiria kabla ya kusema. Anayesema kweli hahitaji kukumbuka alisema nini jana. Jambo la 10 na la mwisho, Mungu analipenda taifa hili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuliko mtu au chama chochote kinachoweza kudai kulipenda. Usiombe Mungu akuonyeshe unayoyapenda hili taifa. Ina gharama nzito kushughulikia Mungu anavyolipenda hili taifa, hata anayerudi nyuma au mbele anakoelekea. Ukisifiwa Huwa na mbio, jitathmini na jitahadhari, usipitilize nyumbani kwenu. Hilo ni andiko la Askofu Dr. Bagonza, bila shaka huenda likaibua hisia mseto kama ilivyokuwa tamko la Askofu Dr. Shoo, kutokana na ukweli na kwamba watu hawa wawili wana ushawishi wao binafsi, lakini pia ushawishi wao ni ngumu kutenganisha na kanisa la KKKT. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimekutaarifu mtazamaji wa Baharia TV, namna ambavyo Dr. Shoo ameweza kutupilia msumari wa moto na idadi ya walio wengi pia akawa wamemuelewa. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.